Na neno hilo nilikuwa kabisa tayari kulitoa leo, lakini cha mshangao, nilipokwenda asubuhi kumsaidia madame kazini kwake, nikajisikia moyo umebadilisha. Nimejiuliza kwa nini nilikuwa kuwa, lakini sikukuwa kama kawaida yangu, na nikarudia sasa kutengeneza neno hili ambalo Mungu alitaka tuzungumze na kanisa. Neno ni kuhusu kweli yatuweka kuwa huru. Bwana asifiwe. Kweli yatuweka kuwa huru. Hilo ndo neno ambalo tutakwenda kuliongelea jioni ya leo. Kweli ni neno au jambo ambalo linahakikisha, linakuwa sahihi, linakuwa kweli kweli, bila shaka, bila mawa au bila dosari. Ukiangalia vizuri ni neno lenye linakosa hata definition juu unajua tu ni kweli. Bwana asifiwe. Haijawahi pinduka. Kweli inabakia tu kuwa kweli. Lakini neno la pili linakuja ndani ni uhuru. Uhuru ni neno ambalo linakwenda kumuonyesha mtu anatoka katika kifungo, anakuwa uhuru basi. Sasa neno linataka kutuambia kwamba kweli ambayo wewe unajua ndio itakufanya wewe kuwa uhuru. Sema amen. Ninataka kila mtu anifate vizuri sana. Hata wale wa kutoka toka, jamani, leo mupunguze. Mnifate vizuri sana. Napendaka wakati niko nafundisha uniangalie kabisa machoni mpaka nisikie hata haya. Unifate kabisa vizuri. Sababu macho yako yakiwa hivi nitaanza wazo tu na waza tu mambo mengine. Lakini unaponifuata kabisa na macho nitajua huyu kinaingia. Sema amen. Mtu akiwa huru anatoka katika kifungo ambacho kilikuwa kinamfunga. Unaweza ukafungwa na usupu. Unaweza ukafungwa na magonjwa. Unaweza ukafungwa hata na dhuluma. Lakini pia unaweza ukafungwa zaidi na dhambi. Sababu ndio jambo muhimu sana ambalo linamfunga mtu. Ukiwa mcha dhambi, elewa kwamba maisha yako yote ni ya kifungo. Na ndio maana mtu akipokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake kwa mara ya kwanza, Biblia inasema kwamba huyo ameokolewa. Ina maana amefunguliwa kutoka katika kifungo. Mtu akiwa mkweli anaaminiwa na watu wote. Ukiwa tu mkweli tu, watu wote wakikuona, good man, ndio wazungu wanasemaga, waseme good man, ni mtu mzuri kwa watu wote. Lakini ukiwa pia mkweli, watu wote watakuaminia. Na unajua siri ya mafanikio ya maisha ya mwanadamu ni katika uaminifu. Ukiaminiwa na mtu, ukiaminiwa na watu, ukiaminiwa na ndugu, utapata connection za mingi. Na hizo connection zinakuletea baraka. Sema amen. Ukiwa mkweli, watu watakuaminia. Na hiyo itakufanya hata utajiri utakufuata. Kama sio wewe, atakuwa mtoto wako. Kama sio mtoto wako, basi atakuwa mjukuu wako. Lakini ule uaminifu lazima utalipa katika familia yako.
Sema amen. Lakini pia mtu akiwa mkweli, kila kitu kinakwenda sambamba, hata pia kwa serikali. Ukiwa na kesi kwenye TAKUKURU, Mkiingereza tunasema court, Mfransa tunasema tribunal. Ukiwa mkweli, hata kama kosa lako lilikuwa la ajabu, pale pale linapungua nguvu. Jamani, msisumbuke sana sababu hii ilitokea bila mimi kujua, lakini ni mimi ndo nimeua huyu mtu. Hata kama kifungo chako kingekuwa cha 30, hiyo hiyo siku inakuwa mara pili. Ndio sheria za ulimwengu. Kwa hiyo kuwa mkweli inasaidia mtu kujisikia anatoka katika kifungo. Ninakumbuka wakati tulipofika hapa mu 2013, Vangasta kukuja leo. Tumekuja safari moja familia kama nne hivi, ikiwemo hata na Georgette. Tumekuja ndege moja na Georgette kutoka South Africa. Tulipofika tulikuwa bado na juma moja hivi kama mbili hivi kwenye transit. Tunakaa tu hivi, basi watoto wakawa na hali kama ya ugonjwa. Basi nikasema hata basi niende basi kwenye pharmacy tuweze kupata dawa. Vangaste siku hiyo alikuwa anakuja kutembelea kwangu. Nikamwambia jamani, nisindikize. Tukaenda mimi, mke wangu na Vangaste. Watoto wakabakia nyumbani. Sura kama wageni, tunaambiwa mkitoka fungeni kabisa milango watu wasisumbue. Na kweli tukafunga. Tuko tu pale Scotland kwa zile zile park, palikuwa nyumba moja ya kwanza kwanza tu pale. Ndio tulifikia. Tukaenda mpaka farmasi, tukanunua dawa. Tukaanza kurudi. Sasa wakati tulipofika karibu na nyumba, Vangaste akaona watu wanaanza bomoa dirisha. Ona kwako kuna watu wanabomoa dirisha. Kweli kuangalia hivi kweli. Na sisi akili ya nyumbani kimaimai kingali mkichwa. Bwana asifiwe. Si hao ndio mbio shika wa mateke sijui vitu gani. Tukashika mmoja, wengine wakakimbia. Tukapigia TMCG, mwenye alikuwa bado kiongozi, alikuwa ndugu kutoka Malawi pale anaitwa Gerard. Akafika. Sasa imekuwaje? Sasa tunakuta mtu anabomoa milango na dirisha, lakini tumebahatika kushika mmoja, wengine wamekimbia. Mlimpiga? Sema haikuwa sana, ilikuwa tu kidogo. Sema amen. Akatuambia mungemuumiza hata kama mungekuwa na sheria, mungekosa sheria. Si unajua kwetu sisi mtu akiwahi tu mtu anakuvamia, unajichukulia sheria mwenyewe. Lakini bahati nzuri huyu mtu hakuumia. Basi Gerard akaita polisi, polisi zikaja. Wakafanya investigation zao pale. Akasema bado wageni, aseme okay. Wewe tunakubeba, lakini mengine yote shirika litakuja kutengeneza dirisha. Mambo yakaishia pale. Sisi tukajua kwamba mambo yameisha. Ogopa nchi za wazungu. Amen. Tunakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu nikanunua nyumba. Nilinunua nyumba miaka 3. Nikahamia kwangu Kerwa. Mwaka wa 4, wa 5 niko nyumbani hivi, sikwenda kazini hiyo siku, simu. Kiingereza hapo kidogo kimesha pata. Naweza tuko tunaongea na mtu anaitwa Selemani. Nikasema ndiyo. Tupatie jina lako la pili, nikasema. Miaka ya kuzaliwa nikasema. Katuambia tuambie address yako ya kwanza ulipofika hapa Australia. Nikasema. Ya pili nikasema. Ya tatu nikasema sasa ndio wewe tuko tunatafuta. Tatizo gani lilitokea wakati ulipofika kwa hiyo nyumba ya kwanza, kwa hiyo address yako ya kwanza? Mu wiki mbili ungali unafika hapa. Nikarelatea habari yote. Kasema hakika ni wewe. Kwa sababu ulisema ukweli, ulishinda ile kesi na usubiri mu email box yako mtakuja sheke ya franc.
Bwana asifiwe. Mnasikia hiyo kweli? Nisingelisema ukweli, ningejikuta mwa hiyo 5 miaka tayari nimeshakuwa jela. Lakini nimekuwa huru kwa sababu ya nini? Nilisemaka yangu ukweli. Kweli yaweka mtu kuwa huru. Hapana kucheza na hizi nchi. Wanakwenda kwenda polepole tu. Lakini Mungu alinisaidia nikakula hizo pesa. Sema amen. Soma Yohana 8:31 32. Biblia inasema nini pale? Yohana Mtakatifu 8:31 32.
Tunasoma andiko la Yohana Mtakatifu sura yake ya 8 31 32.
Yes.
Neno la Mungu linasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu akawaambia wale Wayahudi walio, alikuwa anafundisha, ndio maisha ya Yesu. Kazi yake ilikuwa tu kufundisha. Wale waliomwamini akawaambia nini baba?
akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu
Nyinyi mkikaa katika neno langu,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Chukua hiyo kweli ya kwanza, endelea baba.
32. Tena mtaifahamu kweli,
Tena mtaifahamu kweli.
nayo hiyo kweli itawaweka kuwa huru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akaanza kuhubiri kama kawaida yake. Akatoa mahubiri kama maisha yake ya kawaida alivyokuwa. Lakini akawaambia wale Wayahudi walipokuwa wanamsikia hiyo siku ya kwamba mkishikilia maneno yangu haya ninayowaambia mtaijua kweli. Kwa nini Yesu alisema kama mkishikilia? Ukiambia mtu kama, ina maana kuna shaka, anaweza aidha asiweze kushikilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza jisikia, kama unaweza shikilia, kama unaweza kufata haya maneno yangu, utajua kweli, na hiyo kweli itakuweka kuwa huru. Kama kuna kuja neno pale volonte ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia sasa kwenye mambo tunataka ongea. Mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndo kiumbe ambacho Mungu aliumba na ustadi wake wote. Mengine yote alikuwa anasema kwa neno tu. Lakini mtu alichukua hata vitu na akapumulizia pumzi yake ya uhai. Ina maana ndani yetu mna uungu, tuko na umungu ndani yetu. Ijapokuwa kuna utatu utakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ambaye tunaishi naye leo, lakini alituachia sisi wanadamu kitu kimoja, maamuzi. Roho Mtakatifu hana uwezo juu ya maamuzi yako. Maamuzi ni yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unifuate vizuri hapa, sababu watu wanaanguka kwa sababu ya kukuwa na maamuzi mabaya. Roho hatakuja kukuambia kwamba wewe okoka, hapana. Atapitia watumishi, watakushawishi, watakuhubiri, kisha wewe unakuwa na maamuzi yako mwenyewe. Ukiamua ya kwamba sasa naokoka, Roho sasa anafuata. Ukiamua kwamba mimi nitaendelea kukaa hivi, anakuacha unaendelea kukaa vile. Maamuzi ni yako ambayo itakufanya wewe uendelee katika imani, aidha usiendelee katika imani. Bwana Yesu Hauwezi ukaende pabaya, kwa sababu ilianzia toka awali wakati wa Adam na Eva. Mungu alikuja, ukiangalia kwenye Mwanzo kule, akamuumba Adamu akamwambia hivi, unaweza kula matunda yote ya bustani, lakini mti huu ni wa mema na mabaya, ukila hakika utakufa. Mwanadamu akaanza kuishi vizuri tu, lakini Mungu akaona mwanadamu anakosa raha ndani yake, akamtengenezea msaidizi ambaye ni mke Eva. Alipomwona akatapa majina yote, nyama katika nyama yangu, mifupa katika, akatapa maneno yote ile ya kweli. Mungu akaona hakika Adamu amekuwa na furaha. Lakini Adamu pia akamwambia Eva, angalia mti huu tumekataziwa, tunaweza tukale mengine yote, lakini huu hapana, sababu tukila tutakufa. Wakaendelea kuishi na hofu hiyo. Niko nataka kwenda kukuonyesha maamuzi ya mwanadamu. Mungu alitoa tu instruction, lakini shetani naye akakuja sasa, hawa watu wako suburi, hawajui kinachoendelea, na yeye akakuja kwa njia ile ile ya kushawishi, akapitia mke. Hapana, aliwadanganya, mkila hii mtajua ukweli, wewe onja tu utaona mambo yataenda tu sawa. Lakini hakukata lile tunda eti ampatie Eva, hapana. Unakuta maamuzi ya Eva ndo yalikuja, akaangalia hivi, inawezekana kaka story katakuwa kwa kweli, tukikula tutakuwa saa Mungu. Acha na mimi basi nikule. Akakata akala. Biblia inasema akampelekea na mmewe. Walipokula akajikuta aibu ikaanza hapo hapo. Kumbe kweli tuliambiwa tutakufa, na matatizo yakaanza kuwafata. Unakuta waliingia katika kifungo baada ya wao kujiamulia vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiwe na maamuzi mabaya, sababu hiyo ndio itakupeleka katika kweli ambayo iko halali. Lakini swali linakuja sasa, je, wewe ni mkweli? Hebu tazama mwenzako, muulize, je, wewe ni mkweli?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, kanisa la leo, Ukristo wa leo unakuwa wa kuigiza. Unajua neno maana kuigiza? Kufanya kama kweli lakini sio kweli. Na hii sio kwa watumishi tu, aidha waumini tu. Kanisa la leo hivi tuko hapa hivi, walio wengi wako na siri zenye wametoka nazo toka Afrika. Kuna wenye siri ambao wametoka nazo toka kambini, hawajatoa hizo siri, na zinawakula, zinawaumiza, zinawatesa. Usifikiri kwamba utaenda mbinguni na hiyo siri ambayo uko nayo. Ni muda wako wa kusema ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mengi umefanya kambini huko hapa, unajua inaleta mabala mpaka kwenye familia yako, na unajua lahana kama uko mfungwa inaanza mwenyewe, watoto wako na ukoo wako. Sema kweli, funguka kwa hicho kinakufunga. Kuna kitu najua uko nacho. Kanisa haliwezi kuendelea na bado una hilo neno ndani ya roho yako. Bwana asifiwe sana. Naomba leo tuseme kweli. Nini kinasumbua maisha yako? Unakuwa Siku. Mabala ndo mabala. Hakuna kitu kinachoendelea kwako. Ni nini kinasumbua? Kumbuka, ukumbuke ni nini? Una siri. Kanisa linakaa kimya. Ina maana kitu kimeingia. Bwana atuhurumie. Siku zenye zimepita praise imenibariki sana. Lakini hata niwaambie leo hamkubariki. Kuna kitu labda kinawasumbua katika mioyo. Kweli uongo? Unasikia huko? Pastor una kazi baba. Hapa hapa hivi. Msimamizi anatubeba hapo tufanye hivi, anatuchangamsha. Lakini watu walikuwa wapi tu wako kama hatupo tu. Lakini neema imekwenda kupitia wamama, angalau tunajisikia kitu. Bwana asifiwe sana. Uimbaji ndo unaleta mafuta katika kanisa. Biblia inasema hivi, karama zote zinaisha hapa duniani, lakini uimbaji mpaka mbinguni. Sasa wewe ukishindwa kudhibiti hiyo karama ambayo umepewa, ujue na hapa hapa laana inaanza na mpaka ukoo wako, sababu ni kitu ulipewa. Kwa hiyo tengeneza hiyo karama, ichochee, ilee vizuri, sababu ina kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Siri gani inayokutesa mama? Wa baba yeye. Sauti zinatoka. Wa baba yeye. Ni siri gani zinatutesa? Ni wakati wa sisi tuseme ukweli ili tuwe huru. Kuna mambo yanatufunga. Mabinti asante sana. Nini kinatufunga? Ni nini? Ulitoa mamimba mangapi kamili? Ulitembea na watu wangapi toka ufike hapa? Umeshachaweka kwenye nyumba gani za watu? Umeshatukana watu wangapi hapa? Umeshafanya usuto kwenye familia ngapi hapa? Na ndio maana familia haziendi. Watu wanakuwa kugongana kila siku, chanzo ni wewe. Bwana atuhurumie sana. Sema kilicho ndani ya roho yako ili kanisa liendelee. Nini kinasumbua? Siku hizi kuna taarifa moja ambayo imepita kwenye mitandao, inatisha sana, lakini inatujenga sisi wa Kristo. Cote d'Ivoire ni nchi ambayo pursa za mingi ni Waislamu. Ile yote Afrika ya West majorite ni Waislamu. Kikamata Machade, Masenegal, Mabukina Faso, ma Nigeria, zile nchi zote pale wengi sana ni Waislamu. Ukristo umeingia hapa nyuma nyuma tu. Sasa kuna familia moja wao walipokea Yesu na Mungu akasaidia baba wa nyumba hiyo akawa mtumishi wa kanisa, na kweli kanisa likaendelea. Mungu alijiinua kabisa kwenye kanisa hilo. Mtumishi wa Mungu akabahatika akaoa, wakazaa mtoto mmoja tu wa kiume. Wakaona matumaini yao yote yako kwa huyo mtoto, hakuwapatia wawili, ni huyo mmoja tu. Wamemsomesha, walimlea kabisa kwa hali yote ile ya kifahari. Mtoto akamaliza high school, akaenda university, kapata ma masters, akapata ma degree, akamaliza. Mwaka wa kwanza tafuta kazi, haipatikani. Ya pili, ya tatu, mpaka tano. Mtoto anajiuliza, ni nini? Mbona mimi shuleni nilikuwa na akili nyingi? Sasa kazi sipati, ni kwa nini? Mama akaamua, akaenda kwa njia ya siri.
Mtumishi wa Mungu huyu aseme hii tumeishaomba sana, lakini Mungu ajibu. Acha basi nitumie basi njia ya urahisi ambayo ni kwake. Akaenda kwa wafumu. Mama mtumishi huyu, baba, nina tatizo. Na wafumu wanakuwa na sasa tatizo gani? Sema tu niko hapo. Baba, mtoto wangu ana akili nyingi, amefanya kazi vizuri sana shuleni, lakini kazi hapati na kwa miaka 5, sijui kuna nini, niangalilie. Kuna mtu wa familia yako anakutesa, inabidi usuguliwe. Mtoto wako atapata kazi, lakini kuna sheria. Hakukuwake vya bure kwa shetani. Abiyakuwa sheria ni nini? Utembee na mtoto wako. Mama akasikia hiyo sheria, akili ikamuuma, akarudia. Mwaka mwingine ukapita, hali ni ile ile. Akaamua acha niende malizie. Mfumo unakubali, nitatembea na mtoto wako. Haya, wende ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Mama akaenda akatembea na mtoto wake. Hiyo hiyo siku tu simu zikapigwa sehemu zote zenye alikuwa anatuma application. Shetani ana mambo eh? Akapata kazi, akawa kabisa vizuri sana. Mtoto akaanza pata mapromotion. Aliporudi sasa kwa mfumo, ninashukuru sana sababu kila kitu kimetembea sawa. Kuna nini kingine cha kufanya? Seme huyu anabaki mume wako tu, ukipima tu kuacha na kazi inaisha. Mama naye akasema naendelea. Huko nasikia mambo ya shetani eh? Lakini baba huko anapiga injili, baba anafanya huduma kanisani, baba anahubiri, na huyo mama ni wa maombi, naye anafanya huduma, kujazwa sana. Lakini wakati kweli inataka fika, hauwezi ukapinga. Baba akaona miaka inaenda, nitakuaje mimi niendelee kuishi hivi na mwanangu aishakuwa mkubwa akose kukuza ukoo wangu, inabidi aoe. Mtoto wangu lazima unitafutie mwalekazi. Sema amen. Mtoto akaanza maporojo, baba sijapata, baba sijui vitu gani, panda shuka. Taarifa zote zenye aliambiwa na baba yake ziko zinaendaenda hivyo. Hakuna msichana yoyote mzuri mwenye alionaka. Kumbe jamaa iko na enjoy mama yake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na shetani akaongeza pressure kwa mama naye. Mama naye akapenda sana mtoto wake, ikapita viwango. Baba akaanza kushakia, itakuwaje mama anaanza jiachilia nyumbani kwa namna hivi? Baba akitaka kuuliza hivyo, mtoto anachararuka sana. Unajua, katika nyumba, aidha katika familia, aidha katika maisha yetu ya wanadamu, binti aidha garso akishatembea na mtu mwenye anamzidi miaka, anajifanya kuwa na miaka ya yule yule mtu mwenye ametembea naye. Wengine wote atawaona tu wa kawaida. Mabinti, tutafute wenye wanatufanana ba miaka yetu, itakuwa vizuri sana. Ukipima tu kwenda kwa old man, aidha old woman, jua kwamba level yako inaingia moja kwa moja kwa huyo mtu. Unazeeka. Asante sana baba, unazeeka hiyo hiyo siku. Lakini kwa sababu kweli inabaki kuwa kweli, baba alienda mpaka Kisha mkutano wa viongozi wa kanisa. Nimeshaambia mke wangu mara mingi aache huyu mtoto amruhusu aoe, lakini mama iko na katakata. Kuna nini waseme wenyewe hapa? Mama anza kuleta taarifa za huko panda. Kijana hataki tena kusikia baba yake iko nasema mama yake. Ndio anasimama sasa, wanataka pigana, si baada yake. Wachungaji na watumishi wengine walipoona vile wakasema, kuna nini hapa? Wewe unajua huyu ni nani? Aseme baba. Ndo huku unasimama umuongelee kama unataka pigana naye. Baba akasema nitakuvulia manguo hapa hapa hivi. Walipofika kwenye hiyo nivo, mama akaona hakuna tena mwaye, ilibidi aseme kweli. Ilikuwa bomba. Ndo akasema tumehangaika na mme wangu, tumepata mtoto, tumempeleka shule, tumefanya hivi na hivi, lakini kukawa sheria niende nitembee na mwanangu ili mtoto wangu apate kazi. Na hivi gisi iko hapo ni mme wangu wa siku zote. Watu walianguka kwenye kilio cha ajabu sana. Ule baba alisema, mke wangu naingiza laana gani katika ukoo wako? Lakini kwa sababu mama amekuwa mkweli, alipata neema. Na neema yake ilikuwa nini? Alipelekwa kanisani kutubu, na kesho yake mama akafariki. Kunasikia hiyo mambo eh? Wakati wa Mungu anataka kumchukua ulikuwa karibu, lakini alipata neema ili kuacha anasema tu kweli. Asingesema kweli kama angeenda jehanamu pamoja na utumishi wake wote. Ndio maana Ukristo wa leo tunakuwa tunaigiza. Tuko hapa lakini tuna masiri ndani yetu. Watumishi wengi sana wanafanya kazi kanisani lakini na mairizi. Unafikiri unawekewa mkono, kumbe kunawekewa mapepo kichwani. Usiende kwa kila maombi ovyo ovyo. Usikubali kila mtu akuwekee mkono. Tabeba laana za bure. Wanaweza wakaingia wako wanaomba, kumbe ni misuli iko nawekea pale kwenye milango. Ndio ulimwengu wa leo. Lakini bado tuna neema. Tuwe tunasema tu ukweli. Ukweli utakwenda kutuweka kuwa uhuru. Sema amen. Tukiwa wa kweli, kila kitu kitaendelea. Utaona baraka zitakuwa kila siku. Lakini hiyo kweli ni nini? Hiyo kweli ni nini? Mtumishi wa Mungu, unaweza ukalisomea Mathayo 6:9 mpaka 12. Ujue hiyo kweli ni nini?
Andiko la Mathayo sura ya 6
6:9-12.
6:9-12. Neno la Mungu linasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe
mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni,
hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo riziki yetu.
Kwende mpaka 12 moja kwa moja, tusikawie.
12. Utusamee deni zetu
Bwana asifiwe. Kama
sisi nasi tuwasamehavyo wadeni wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lugha nyingine inasema hivi, utusamee makosa yetu kama na sisi tunavyosamea walio tukosea. Ina maana hivi, kama wewe hausamei wengine, na wewe hausamehewi. Na utakuwa bado unajifunga funga tu. Hata utoe sadaka za namna gani, kama haujasamehe yule mwenye mlipiganaga naye kambini, kama haujasamehe yule jirani yako mwenye uliachaka kule Kongo, kama hujamuomba msamaha yule mwenye umemuuia mtoto wake, Hauendi fasi. Utaruka vya bongo hapa na bure tu mpaka uombe msamaha. Lakini kwa sababu yule ameshabakia mbali, Mungu amekuwekea ambasaderi bako hapa, watumishi. Watumishi watakusaidia, watakuletea maana ya kweli ambayo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe. Watakupatia maneno ya Mungu na wewe uwe na maamuzi ya kukiri, na utaona kila kitu kitakwenda sawa. Yohana 17, 14, 17.
Andiko la Yohana 17
Ndo uende usikie maana ya hilo neno ukweli.
sura ya 17 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi.
Sema,
14. Nasema kwamba mimi nimewapa neno lako
mimi nimewapa neno la Mungu.
na ulimwengu umewachukia,
Ulimwengu umeisha wachukia sababu umeshasikia neno la Mungu.
kwa kuwa wao sio wa ulimwengu,
Kwa sababu nyinyi hamko tena watu wa ulimwengu.
kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Kama Yesu mwenyewe sio wa ulimwengu.
Mimi siombi kwamba 15.
15 shuka baba.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu,
Mungu hajaomba kwamba Yesu hajaomba kwamba Mungu atuchukue moja kwa moja. Bado tungali hapa.
bali uwalinde na yule mwovu.
Bali tuendelee kulindwa na huyo mwovu. 17 malizia baba.
17 nenda kwa 16. 17.
17.
Watakase kwa ile kweli,
Uwatakase kwa ile kweli ambalo neno lako.
neno lako ndiyo kweli. Ndiyo kweli.
Sema amen.
Amen.
Ukipata maneno ya Mungu, ukiyashika kwa kweli na haki, unatembea katika mapenzi ya Mungu, neno likiwa kwa wingi ndani yako, utaijua kweli, kwa sababu hilo neno ndo kweli. Hautajua safari ya kwenda mbinguni kama upokei neno. Hautazuia ulimi wako kama upokei neno. Hautakosa kutoa sadaka kama upokei neno. Hautakwenda kukosa kutembelea wengine kama upati neno. Unakuta kweli yote iko katika neno. Lakini sasa bahati mbaya, watumishi tunahubiri kila siku, tunakuingiza neno, tunakupatikiza neno, lakini haubadiliki. Bwana Yesu atuhurumie. Hatubadiliki. Siku moja niliwaambiaka hapa, watoto msifanya kelele. Siku moja wende uweke sikio lako kwenye mlango wa chumba cha babako na mama yako, sababu huko chumbani huko kuna pigwa. Wanaweza wakatoka nje huko wanacheka, hehe, Zasumani ilifanya sasa nini? Oh, mimi na hivi na hivi. Kumbe kule walisha lumana vile. Ndio wanadamu pamoja na hali yote yenye wako nayo inaweza ikatokea. Unakuta kijana angalia anaoa binti yake mzuri mrembo, lakini baada ya miezi miwili tu majina yanabadilika. Weye, ile jina la sweetie, jina la my love, vyote vinaishi. Komba zinaanza pita huko. Lakini wazazi wakakuwa sasa na utaalamu mkubwa, hata kama watapigana huko chumbani, mgeni akifika tu hivi, karibu sana, utafikiri kama kuna amani kabisa. Wewe si utoke sasa na hiyo kweli yako, watu ufuke tu uso hivi unatoka, watu wakuulize kuna nini, useme tumepigana huko. Si useme sasa, kwa nini unaficha hiyo aibu? Lakini unajitahidi kuweka kweli ya furaha kwenye nyumba yako ili watu wote waone kama nyumba ni yenye furaha. Lakini hiyo ni kuweka maji kwenye mgongo wa bata. Na ndio maana tunasema Ukristo wa leo ni wa kuigiza. Hiyo ndio Maisha yetu tunapoishi, tunakuja kanisani, tunajifanya watakatifu sana sana sana. Tunapokutana na mwingine, mnajifanya watakatifu sana. Yenye inapita usiku. Mnajua kama hapa Ulaya wachawi wapo? Wachawi walikuja leo? Wachawi hawakukuja leo. Ninaamini hapa kwetu hakuna wachawi. Bwana asifiwe. Washerati walikuja leo? Hawakukuja leo. Na hiyo kimya yenye mko mnakaa na iwe kweli. Lakini kama sio kweli, ina maana bado wewe ni mfungwa. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa tatizo, mimi ni mwinjilisti. Mimi si kwake pastor. Nilikatalaka hiyo. Nimesoma teolojia toka Kongo. Nimefanya katika ngazi kubwa sana za kanisa. Lakini nilikataa, sitakuwa pastor. Nitakuwa mtumishi kanisani kwa njia ya injili. Injili ni kutoa neno, injili ni kuimba, injili ni kutoa misaada. Hiyo ndio maisha yangu, nafurahia sana. Kwa hiyo ninaposema neno, elewa ndio esprit ya sisi wainjilisti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo acha neno likuingie, ubadilike, sema amen. Hatuna haya wakati tunapotoa injili. Sababu Biblia inasema hivi, mkisikia haya kutoa maneno yangu, mkisikilia haya kutoa injili, ataruhusu manini? Lakini bado sisi tupo sababu hatujasikia haya kutoa neno la Mungu. Tuko hapa kukuambia ukweli. Achana na hivyo vyenye uko hapa. Hiyo siri ambayo umefunga miaka mingi, ni wakati sasa wa kuibomoa ili Mungu aingie ndani yako na uweze kuishi maisha mapya. Bwana asifiwe sana. Badilika tu. Nilishukuru Mungu sana. Niliona pastor anatuma ka flyer kwenye kundi la kanisa, eh? Si tunakwenda kuowesha mtoto hapa karibuni. Atakuwa wa pili nafikiri wa pili katika kanisa letu mzee. Agnes na huyu. Kawaida ya vijana, mmoja akipita kwenye njia hii, si ajabu kwenye miezi inafuata wengine wanaweza wakaingia. Hiyo inakuwa kawaida. Mmoja tu akipita kwenye njia halali, wengine unakuta wanaanza hivi, wengine waishaanza brosser hivi viatu, basi fulani amepita hivi, fulani amepita na mimi mpaka mwaka kesho. Tunafurahia hivi tufunge ndoa hapa. Lakini zipita kwa njia ya kweli. Zikienda kwa njia mbaya, utakuwa umefedhesha kanisa na umejifedhesha mwenyewe, na utaendelea bakia tu kuwa mfungwa. Hautakuwa huru. Lakini tunakuhubiri neno la Mungu ili uwe uhuru. Uhuru wako ndiyo mafanikio ya kanisa. Uhuru wako ndio utakupeleka mbinguni. Uhuru wako ndio utakufanya uwe free kwa kila kitu. Uhuru wako ndio utatuma watu wanakutambua kwamba hakika huyu ni Mkristo. Na hiyo inasababishwa na nini? Kuwa na wingi wa neno katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, si mimi niliyetaka nitoe neno hili. Roho ametaka tuzungumze neno hili. Una kitu ambacho unajua, lakini Mungu anataka sasa abadilishe maisha yako. Ile siri ambayo umekaa nayo nyumbani, siri ambayo umemficha mume wako miaka mingi, siri ambayo umemficha mke wako miaka mingi, siri ambayo umeficha wazazi wako miaka mingi, siri ambayo wazazi wameficha watoto miaka mingi, ambayo inaweza ikalete balaa, ambayo inaweza ikalete laana, ambayo inaweza ikawazuie kwenye mafanikio, ni wakati wa kusema kweli. Sema tu kweli kwa njia ya kutubu. Mungu atakwenda kukubariki.